Unajua wewe ni mwanajeshi. Leo niliona ka video kingine, mwanajeshi mmoja amebebeshwa mzigo hivi na ana bunduki mkononi. Hata nilihurumia huyo anaye train, akasema huyu jamaa hapo amefika, si anaweza kupiga mtu risasi, maana analia kama mtoto, yaani amechoka mpaka hawezi kutembea. Sasa anapiga nduru mtu mzima, na huyu anamtrain anambia, "Unaweza, unaweza bana, kazana, twende, pambana." Na anaenda, anaenda, lakini anapiga nduru ni kama anasema I regret kuingia jeshi. Lakini hivyo hivyo huyu naye anamtia moyo, anamwambia, "Unaweza my friend, twende, endelea, endelea," mpaka akaenda karibu na lori, akamwambia, "Si unaona umetoboa?" Lakini yeye hapo nyuma amelia sana kiwango ya kusema nirudisheni nyumbani, ila mwenzake amemtia moyo akamwambia unaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Akiwa kwenye kuvunjika moyo alipata mtu wa kumwambia unaweza, na akaweza. Na leo usiku huu nataka nikwambie, sisi ni wanajeshi na vita vyetu sio vya mwilini. The problem kubwa ni pale unapohamisha hizi vita kutoka rohoni ukavileta mwilini. Hapo ndio unakosea, kwa sababu ufalme wa Mungu hauwezi kupigania mtu aliye kwenye ufalme wa mwilini. You must be spiritual. Haleluya. Na mashetani nao utawaelewa tactics zao ukiwa rohoni, kwa sababu wao ni roho. Na siku unabaki kuwa kwenye mwili, hauwezi elewa kinachokukula, kwa sababu mwili hauwezi kuona kinachokusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba sisi tukae katika roho, tutembee katika roho. We have to be transformed from carnal mind to spiritual. That is what we call supernatural. It's natural but super. Hallelujah. You are a natural but you are a super. You are above the nature. Sasa hivi vita tulivyo navyo ambavyo ni vya mapepo, mashetani, majini, madhabahu za kwetu, wachawi, waganga, laana, havitaki watu walio mwilini. Carnality will never help you. Wanataka watu ambao kwanza wamezama katika roho, wamefanya uamuzi wa kwenda katika supernatural. Mawazo yao, maono yao, mtamko wao, moyo wao, akili zao zinakwenda katika mamlaka ya kiungu.